Uongozi wa uwanja wa mpira wa klabu ya Tottenham Hotspur ya Uingereza umeenda kinyume na kibali chake baada ya kuuza tiketi za show ya tano na ya mwisho ya Beyonce jijini London itakayofanyika majira ya kiangazi, ikiwa ni mara ya kwanza mashabiki wa huko watamwona nyota huyo akiimba live baada ya miaka 7. Mwimbaji huyo mshindi wa tuzo za Grammy alitangaza tarehe ya nyongeza na sasa atatumbuiza kwenye uwanja huo Mei 29, Mei 30 na kisha Juni mosi, 3 na 4, na hivyo kuwa na show 5 kwa ujumla. Hata hivyo, uwanja huo una kibali cha kuwa na show 6 tu kwa mwaka, kutokana na kundi la Red Hot Chili Peppers kutarajia kutumbuiza Julai 21 na Wizkid kutumbuiza Julai 29. Uwanja huo sasa unauza tiketi za matamasha 7 kinyume na kibali chake. Mamlaka za uwanja huo sasa zinapaswa kutuma maombi mapya kwa halmashauri ya Haringey kuweza kuruhusiwa kufanyika show ya mwisho kwenye orodha ambayo ni ya Wizkid. Mjumbe wa baraza la halmashauri hiyo Dana Carlin amesema amesikitishwa kufika katika hatua hiyo. Kuna mchakato wa upangaji unapaswa kufuatwa, amenukuliwa na gazeti la Evening Standard la Uingereza jana. Kumkaribisha nyota wa kidunia kama Beyonce kutavutia maelfu ya mashabiki wa muziki na kufaidisha biashara zetu za ndani. Nataka kuweka wazi kuwa matamasha ya Beyonce yanaweza kuendelea, lakini hilo na tamasha la Red Hot Chili Peppers litachukua idadi ya matamasha ya muziki kwa mwaka ambayo ni 6 tu, kitu ambacho Tottenham inakijua vyema. Tamasha la Wizkid la Julai sasa litapaswa kuwa na ruhusa ya nyongeza ya upangaji, na ni kazi kwao Tottenham kufuata taratibu kufanikisha hili. Tottenham Hotspur imeshauriwa kuwa lazima ihusishe jumuiya, madiwani na kuwasilisha maombi ambayo baraza litaamua kwa fikra ya wazi. Tutaendelea kushauri na kufanya kazi na klabu hii ili kutatua swala hili. Uongozi wa uwanja wa Tottenham Hotspur umegoma kuzungumzia sakata hilo. Uwanja huo unaruhusiwa kuwa na matamasha 16 yasiyo ya mpira kwa mwaka, ambapo 6 tu yanaweza kuwa ya muziki. Tayari show ya Beyonce imeuza tiketi zote za kawaida za show zake 5 kwenye uwanja huo. Tiketi zilizosalia sasa ni zile za kuanzia pound 152 sawa na shilingi 418,000 pamoja na za pound 500 ambazo ni sawa na shilingi 1,377,000. Hiyo ina maana kwamba kama baraza likigoma kuongezeka kwa show 7 ambayo ndiyo ya mwisho ya Wizkid, manake Wizkid hatakuwa na show katika uwanja wa Tottenham, kitu ambacho Tottenham ni kama vile wamemsaliti Wizkid kwa sababu hawakupaswa kumwongezea Beyonce show ya 5, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanamweka katika hatihati Wizkid ambaye show yake ni ya mwisho, na hivyo zinakuwa show 7 wakati wanapaswa kuwa na show 6 pekee kwa mwaka. Wakigoma basi Wizkid inabidi aangalie taratibu zingine, lakini this is not fair, na ndio maana klabu ya Tottenham imekaa kimya kuelezea kwa nini walifanya hivyo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.